Mwancho ati ankwirania ase oroboti ronde ime omochie Bosongo oro twabere togokobwateria korwa chingaki rwabete rogokorekana eiki mapema eiki iga abaonchoreria chimia 315 korwa ase echiro ya Marigiti ime omochie Bosongo nigo bare nekibako gokeria magega y'omogavana Paul Simba Arati korwa chishilingi chimilioni 3 echio abetega koria ira rituko ria igoro buna enchera eyemo yokobasira erio koegendereria. Gokwana ekero ekio Arati nigo arire ira yogochia kogenderera kobasira buna enchera eyemo yokwerigeria omogati obo kera rituko. Nonya nibo nigo abaonchoreria abwo batabisa omogoko obo ase bamwakera Arati buna mbuya ase okobatinya amariga. Oro noroboti rwabwatibwa nere Eric Maobe buna ekobwatia.
Lazima iongee na sisi iseme, Mheshimiwa Governor, tunatengeneza soko, tunatengeneza kitu fulani. Kwa hivyo shamba yote ni shamba ya serikali, ya county, na tutailinda kivyovyote vile. Sijaanza kupigania mambo ya mashamba sasa. Mimi nimelala Industrial kwa sababu ya kupigania kina mama wazee wa Kikuyu Riruta wakati walikuwa wananyang'anywa shamba yao kidogo mahali walikuwa wameweka biashara. Kwa hivyo hii ni ndogo kwangu. Kwa hivyo msijali, ninyi fanyeni biashara. Najua kwamba kazi inaendelea, nimeambiwa kufika saa 10 watakuwa wamemwaga mchanga, wamemaliza. Ujengaji ama ujenzi utaanza kesho. Ile miti ambayo tumeweka pale nimesema itatengenezwa. Watu wangu nimesema kwamba mabati yale yatatolewa, yamekuja hapa karibu milioni 1000, lakini yale mabati tunaweka pale, lazima hiyo soko litengenezwe kwa sasa mpaka watu wafanye biashara kwa hali safi. Kwa hivyo mabati yote, mabati nyingi, wacha mambo ya 1000, nimesema hata kama ni 5,000 tutapeana, hiyo soko itatengenezwa.
Hii maneno zimekuwa swali kabisa. Mimi najua gavana wetu, najua mwili wako ni mdogo sana, lakini akili ni mingi sana. Ama namna gani? Mimi najua akili ni kubwa kuliko mwili, si ndivyo? So leo hii mimi najua gavana wetu jana alituahidi kabisa na akatupea 3 million, si ndivyo?
Sababu stock yetu iliungua. Ukatuahidi ya kwamba unaweza kutupea kidogo ya kuanzia. Ndio tumekuja utupanguze machozi na isiwe la mwisho.